Wanaharakati kutoka mashirika tofauti yasiyokuwa ya kiserikali, chama cha mawakili nchini na muungano wa madaktari wamefanya maandamano hapa Nairobi wakimtaka kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye kuachiliwa huru. Waandamanaji hao waliwasilisha malalamishi yao katika bunge la kitaifa kabla ya kuendelea na maandamano hadi katika ofisi za ubalozi wa Uganda hapa Nairobi.
Maandamano hayo yalianzia katikati ya jiji la Nairobi. Waandamanaji walitembea wakiwa na mabango na wakiimba nyimbo za kutaka kuachiliwa kwa kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye mara moja.
Believe the charges brought against him are farce. We believe it's a way for Museveni to attack him. This is how the Ugandan government deals with critics, and we want him released immediately so that he can continue his march to democracy.
Kizza Besigye is actually a doctor who worked in Kenya before. He worked in Aga Khan. He also worked at Kenya National Hospital. So it is an issue that if an injustice is made upon him, then we cannot sit back and say, no, he's a Ugandan. We cannot forget the services he offered in the country. So as a profession, as a fraternity, we are saying the justice done to one is a justice to all.
Wanaharakati hao waliandamana hadi katika bunge la kitaifa na kuwasilisha malalamishi yao, wakiitaka serikali na asasi za usalama kuwajibika kuhusu utekaji nyara wa Besigye hapa nchini na usafirishaji wake hadi Uganda. Pia walitaka wabunge kutangaza msimamo wao kuhusu matatizo yanayomkumba Besigye nchini Uganda.
We would not want an East African community dominated by authoritarian characters. Yes. We want a people-centered, a people-based East African community.
Has wronged the law or wronged the people, a proper procedure must be applied. So we are happy you have come to Parliament, and we will do our level best to make sure that these petitions are processed.
Kisha walifululiza hadi ubalozi wa Uganda nchini mtaani Riverside, ambapo pia walisisitiza kuachiliwa kwa Besigye. Hata hivyo, walizuiliwa na maafisa wa polisi kuingia katika ofisi hizo. Kizza Besigye anazuiliwa katika gereza la Luzira nchini Uganda, akishtakiwa kwa kosa la uhaini kutokana na madai ya kufanya mikutano ya kuomba misaada ya kifedha nchini Uswizi, Ugiriki na Nairobi. Melita Ole Tenges, Runinga Citizen.